Kama tunavyofahamu, hii ni kazi ambayo Lucifer mwenyewe alikuwa akiifanya huko juu mbinguni.
Naam, tunakumbuka vizuri.
Na kwa sababu hiyo, na baada ya Lucifer sasa kuanguka kutoka mbinguni na kuja duniani, manake sasa anaitazama kwa namna nyingine kabisa tasnia hii ya uimbaji. Na hivyo kama vijana tunapokuwa tumeamua kumwimbia Bwana kwa namna moja au nyingine, basi shetani analeta changamoto za hapa na pale ili tu kazi ya Bwana isifike mahali ambapo Mungu amekusudia kwa njia ya uimbaji.
Naam. Naam. Na moja ya changamoto kubwa ambayo kama katibu unaweza kuikumbuka tangu kipindi kwaya hii inaanzishwa, na ukilinganisha kwamba sasa asilimia kubwa ni vijana ninaoangalia, na ukiangalia katika makanisa yetu asilimia kubwa ya vijana ni huwa kunakuwa na matazamio mbalimbali juu ya vijana, na kufikia hatua hii kubwa ya wanakwaya idadi hii, naamini kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini mmehimili. Changamoto kubwa ilikuwa ni ipi na hasa mlitumia njia gani kuweza kuikabili mpaka sasa mmezidi kusimama imara?
Asante sana. Changamoto ni nyingi sana, lakini moja ya changamoto hizo ni siku moja ambapo walimu ambao tulikuwa tukiwategemea ambao walikuwa na train hii kwaya, basi kila mmoja aliondoka kwa namna yake, lakini si kwa ubaya, ni katika mambo ya utafutaji.
Naam. Amina.
Sasa ilipelekea kuleta kidogo ugumu wa kuendeleza kwaya hii.
Naam.
Na kwa hiyo moja ya changamoto ambayo kwa kweli mimi nimekumbana nayo tangu hii kwaya nipo nayo hivyo, moja ya changamoto ni kukosa walimu na kupelekea waimbaji wengi kukata tamaa.
Naam, naamini kwamba waimbaji wengi kukata tamaa, lakini Mungu kwa sababu alikuwa ndani yao na alikuwa anawaongoza, walikuwa wanatembea na Mungu na wanafanya kazi pamoja na Kristo.
Naam. Hakika.
Naamini kwamba ndio ulikuwa mwongozi wao ama mwongozo wao mkuu wa kuweza kusimama imara na kuleta ukomavu hatimaye leo kuwa kwaya kubwa na tunaisikia na kusambaza injili kwa watu wote ulimwenguni kote.
Naam, hiyo ni Misufini Youth Choir, na pamoja na changamoto ambazo wamepitia, ninaamini kwamba walitafuta njia ya kuweza kuzishughulikia, njia ya kuweza kutatua changamoto hizo. Tungependa kujua ni njia gani mlitumia ili kwamba changamoto hizo ziweze kutatulika.
Asante sana. Na kwa sababu tunafahamu hii kazi ni ya Mungu mwenyewe, na baada ya changamoto hiyo na changamoto zingine tulijikita zaidi katika maombi, tukamwomba Mungu, na kwa sababu kazi ni ya kwake, basi aliihuisha kwaya hii ikasimama tena.
Asante sana kwa sababu maombi naamini kwamba ni nguzo kubwa kwa Mkristo yeyote na katika imani kuweza kushinda majaribu ya mwovu pale yanapokuja mbele na hatimaye kupata ushindi hakika na hatimaye kufikia wokovu ule uliokusudiwa.
Nashukuru sana kwa ajili ya hilo. Na katika uongozi katika kwaya hii, ningetamani kujua kuna walimu wangapi?
Naam. Mpaka sasa tunao walimu wasiopungua 4.
Naam. Walimu wasiopungua 4.
Yes.
Oh, shukran sana.
Na
Naam, kwa sababu hiyo basi
Tungeweza kuwatambua pengine kwa kunyosha mkono, atakuwa anatajwa mwalimu wa sauti ya kwanza ama mwalimu wa bass.
hakika.
Wanapunga mkono huku tunatambulishwa. Na baada ya hapo, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tutaenda kupata wimbo mmoja kutoka kwa kwaya hii na hatimaye tutarejea tena kwa maswali mengine ili kusudi kuzidi kubarikiwa zaidi.
amina.
Karibu kwa utambulisho, katibu.
Asante sana. Hapa tunao walimu wawili, lakini walimu wengine wawili hawapo katikati yetu hapa. Ya tunaye mwalimu na ni mlezi pia wa kwaya, anaitwa Mwalimu Jacob Mshombe, lakini pia tunaye mwalimu anaitwa Brighton Kimalo, lakini pia tunaye mwalimu Justin Sylvester, yeye yuko katikati yetu hapa, anaweza kapunga mkono.
Tupungie mkono tafadhali. Asante, namna ile pale.
Naam, lakini tunaye mwalimu ambaye anashughulika sana sana na kwaya hii, yeye anaitwa Salige Bwile, naye anaweza kapunga mkono.
Amina sana, naona ametulia pale kabisa, mwalimu makini sana.
Naam, shukran sana. Na katika hilo Basi ninaamini kwamba uimbaji unazidi kuwa kipekee sana, na kwa kusema hivyo basi ningetamani tuimbe wimbo mmoja pendwa uweze kuimbwa ili kwamba mtazamaji wetu azidi kubarikiwa na kwaya hii.
Amina sana. Karibu kwa vijana kuweza kutupumzisha kwa mapumziko mafupi, na hatimaye hapo baadaye tena tutaweza kurudi kuendelea na vingine vinavyoendelea mbele.
Asante sana.
Nimeuona utukufu wako Yesu, nifahamishe kuzihesabu siku zangu, maana pambazuko limekaribia. Nifundishe neno lako nilifahamu. Nimeuona utukufu wako Yesu, nifahamishe kuzihesabu siku zangu, maana pambazuko limekaribia. Nifundishe neno lako nilifahamu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu. Nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu. Nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu. Tuyapatapo mafundisho yako Yesu, tunapotamani kuyaweka mioyoni mwetu, yuaja shetani kutuharibia. Tuoneshe mbinu zake tuzifahamu. Tuyapatapo mafundisho yako Yesu, tunapotamani kuyaweka mioyoni mwetu, yuaja shetani kutuharibia. Tuoneshe mbinu zake tuzifahamu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu. Nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu, kama vile mwanzo hapo uliponikomboa, kama vile neno la haki liangazavyo kwangu. Nifundishe Yesu, nifahamishe nikuone Yesu.
Asante sana kwa wimbo huo mzuri unaosema kwamba nifahamishe nikuone Yesu. Na katika mabeti yake nimesikia tu kwamba tunapojaribu kupokea mafundisho kuweza kuenenda namna gani Kristo ama Mungu anahitaji tuweze kuishi, Mwovu anakuja na njia zake ili kusudi kuweza kuyaondoa na hatimaye tuweze kupotea.
Naam.
Naam, kwaya vijana Misufini muweze kubarikiwa na wimbo huo mzuri.
Amen. Amina. Binafsi nimebarikiwa sana na uimbaji huu, utulivu wa sauti. Mungu azidi kuwabariki sana. Naam, tumekwisha kutambua walimu walipo katika kwaya hii ni walimu wanne, lakini tunatamani kujua waimbaji wa kongwe na baada ya hapo tufahamu uongozi wote.
Naam, waimbaji wa Kongo, maana naamini kwamba pamoja na changamoto zote kuna watu kama mimi huwa wanakata tamaa mapema sana pale magumu yanapokuwa yanatokea na hivyo kuweza kuacha. Lakini kuna wale ambao ni wakomavu pamoja na misukosuko yote. Ndugu mpenzi mtazamaji, na naamini kwamba wewe ambaye unaendelea kutufuatilia una ujuzi na hicho kitu, naamini kwamba unaelewa na hicho kitu kwamba kuna watu ambao hata changamoto namna gani, dhoruba zipige namna gani, lakini huwa wanasimama imara. Hivyo tu mwenyekiti ama katibu huweza kutujuza ni mwimbaji gani mkongwe pamoja na changamoto zote zile, lakini mpaka leo bado yupo na inaendelea kuwepo.
Asante sana. Hapa tunao waimbaji kama watatu hivi ambao ni wakongwe.
Naam.
Sasa sijajua ni wataje wote ama nitaje mmoja tu.
Ya, unaweza kuwataja wote na wakatupungia mkono.
Asante sana. Nianze na dada Naomi Barnaba ambaye ni mwimbaji pia wa sauti ya kwanza, ni miongoni mwa waimbaji wakongwe katika kwaya hii ya vijana Misufini.
Dada Naomi tupungie. Na ni huyu hapo ndugu mpenzi mtazamaji.
Lakini wa pili ni Mr. Hesloni Ulio, ni miongoni mwa waimbaji wakongwe kabisa. Yaani kuna wakongwe lakini kuna wakongwe kabisa.
Wakongwe kabisa. Na mnaamini kwamba wao ndio walioweza kuanzisha tangu mwanzo misingi hii ya kwaya vijana inaanza.
Ya.
Nadhani ana zawadi yake siku moja. Na hata baada ya hapa pengine tunaweza kumchinjia kuku ama kumpa kitabu cha uinjilisti akaweze kusambaza injili kule.
Amina sana.
Karibu.
Amina. Lakini watatu ni mimi huyu ninayezungumza hapa, ni miongoni mwa waimbaji wakongwe.
Amina sana.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji ambaye unaendelea kutupata kabisa kupitia YouTube channel yetu ya SUA SDA Church Media pamoja na Chagua Kweli TV. Ni kwaya Misufini vijana ambayo inaendelea kuwa mbele yako, na wakati huu tunaendelea na program zetu. Kwako Bwana Isaac.
Naam, naam. Sasa baada ya kufahamu waimbaji wa kongwe, tulitamani kujua uongozi kwa ujumla, uongozi wa kwaya hii.
Naam.
Kwa kwanza kabisa tunatamani kujua katibu wa kwaya ni nani, apate kujitambulisha kwa jina. Katibu wa kwaya, karibu.
Katibu wa kwaya, karibu
Asante sana. Kama nilivyokwisha kujitambulisha, naitwa Rabani Mpema, ndiye katibu wa kwaya hii ya vijana. Lakini bahati mbaya mwenyekiti wetu leo hayupo nasi hapa, lakini basi tutamwakilisha.
sana.
Naam. Lakini pia niende moja kwa moja sasa kuwatambulisha viongozi kama hutojali.
Naam.
Asante sana. Nipende sasa kumtambulisha kiongozi wa mambo ya kiroho, lakini kabla sijamtambulisha huyo, nimtambulishe katibu msaidizi wa kwaya hii ya vijana, anaitwa Eunice Makolele.
Amina sana. Naam.
Mahala alipo anaweza kapunga tu mkono.
Bi Eunice Makolele. Naam, yule pale binti makini kabisa anatupungia mkono.
Asante sana. Lakini kiongozi mwingine ni kiongozi wa mambo ya kiroho, si mwingine anaitwa Bernadetta Deusi.
Benadeta Deus, popote pale ulipo Miss, naam. Yule pale anatupungia mkono. Naamini kwamba anazidi kuonekana.
Asante sana. Lakini pia tunaye kiongozi wa nidhamu. Kiongozi wa nidhamu katika kwaya hii si mwingine anaitwa Naomi Barnabas.
Na wewe ukichelewa lazima kuchape viboko. Usipochapwa viboko basi utatoa hela kuweza kutunisha mfuko wa kwaya.
Asante sana. Lakini pia tunaye mtu ambaye anatufanya tuwepo sasa, tukutanike mahali fulani aidha kwenye zoezi na kutupatia updates za mambo kadhaa ambayo tunakuwa ni mtu wa mawasiliano.
Naam, amina sana.
Yes, sio mwingine ni Salige Bwile. Ni Salige Bwile. Yes. Lakini pia nimtambulishe pia kiongozi wa mambo ya usafiri. Kitokea tuna safari, yeye ndiye anahusika na kufanya mambo yote kuhakikisha kwamba watu tunafika mahala ambapo tumepanga kufika.
Na imani siku moja hii kwaya kubwa lazima iwe na basi lake maalum kabisa kwa ajili ya mialiko mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Amina. Amina sana.
Ya, si mwingine anaitwa Muhitila Gerard. Anaweza kapunga mkono.
Sana.
Asante sana. Na labda ni nadhani walimu tayari nimekwisha kuwatambulisha. Ikiwa kuna kiongozi pengine nimemsahau basi ninaamini ni yes. Nilitaka kusahau mtu wa muhimu sana, kiongozi wa mavazi. Yeye ndiye anayefanya sasa watu hawa wanapendeza, wanakuwa na muonekano mzuri.
Amina sana.
Yes, na tunao viongozi wawili wa mavazi. Na kiongozi wa kwanza ni Unith Makolele, ndiye kiongozi wa mavazi. Lakini pia tunaye ndugu Justin Sylvester, ni kiongozi wa mavazi pia. Asante.
Amina sana. Naamini kwamba hii kwaya haiwezi kukosa viongozi wa miradi, maana kwaya inazidi kukua. Watu wamependeza, sidhani kama wametoa hela mfukoni moja kwa moja, lazima kuna kitu wamechomoa fulani na wakaongezea.
Ni sahihi.
Na ungeweza kutujuza ni nani kiongozi wa miradi?
Ya
Ulikuwa unamsahau kwa mbali kabisa na ni mtu wa muhimu sana.
nafikiri ya jukumu hilo la habari ya miradi lipo kwa makatibu.
Amina sana mpenzi mtazamaji, lakini msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia mpaka hapo tunaweza kufikia kipengele cha tamati kabisa, kwamba katika kipengele cha utambulisho wa kwaya nzima na kipengele cha uongozi. Nini Bwana Isaac kinaweza kufuatia mbele yetu baada ya utambulisho makini kabisa?
Naam, kama tunavyofahamu kabisa, mtoto akuavyo anapitia katika hatua kadha wa kadha. Hivyo pia tunaamini kabisa hata kwenye kwaya anapitia hatua kadha wa kadha kufikia mafanikio. Sasa tunahitaji kufahamu idadi ya wanakwaya kwa Naam. Tunatamani kufahamu idadi ya wanakwaya kwa sasa ni ipi, wanakwaya wako wangapi? Lakini pia tumeona uimbaji wa kwaya hii. Je, kuna utofauti uliopo kati ya kwaya hii na kwaya nyingine ni upi? Karibu.
Na wakati anajibu hayo maswali, tumeongezea tu swali lingine, anasema ni ambalo linasema kwamba ni mara ngapi na ni lini mmeweza kupata mialiko ambayo mliweza kutoka katika kanisa lenu na kwenda makanisa mengine kuweza kusambaza neno la Mungu?
Asante sana. Nadhani hilo litakuwa ni swali la tatu. Na kwa sababu baadhi ya waimbaji pia tuliwapa jukumu kidogo la kuweza kuzungumza na kwa hiyo yupo ambaye anaweza kalijibu swali hilo la kwanza la idadi ya waimbaji, lakini nitajibu lile swali la tatu.
Naam.
Swali la kwanza na la pili waimbaji tumewaandaa kwa ajili ya kujibu maswali hayo.
Amina sana. Karibu mzungumzaji ama mwanakwaya ulioweza kuandalia kwa swali la kwanza.
Katika kwaya yetu ya vijana tumebarikiwa kwa sasa kuwa na waimbaji 23 ambayo kwa nitataja idadi kwa kulingana na sauti. Sauti ya 4 tuna waimbaji 4, na sauti ya 3 kuna waimbaji 5, na sauti ya pili kuna waimbaji 3, na sauti ya kwanza tumebarikiwa kuwa na waimbaji 11. Jumla tupo wa idadi 23.
Naam, shukrani sana. Ni waimbaji 23, waimbaji wa kutosha. Mungu awabariki sana.
Amina sana. Amina.
Hasa tunatamani kufahamu utofauti wa kwaya hii na kwaya nyingine. Kitu gani ni cha kipekee katika kwaya hii?
Naam, karibu.
Aliyejiandaa kwa swali hilo,
Bwana Yesu asifiwe. Utofauti wa kwaya yetu na kwaya zingine, naweza kusema kwamba ni kwaya ambayo kwanza kabisa tuna ushirikiano. Ni kwaya ambayo tumekuwa tukibebeana mizigo, naweza kutumia lugha hiyo. Hiyo naweza nikasema kwamba ni utofauti mkubwa nilioona kati ya kwaya hii na kwaya ambazo nimewahi kuwa miongoni mwa waimbaji wa kwaya hizo. Asante.
Naam, swali la tatu ilikuwa ni kwamba lini mliweza kupata mialiko mbalimbali, iwe ni nje ya nchi ya Tanzania na nje ya kanisa lako ama mtaa wako mahalia kama kwaya vijana Misufini?
asante sana. Tumepata mialiko zaidi ya 4 nje ya mtaa wetu huu wa Misufini, na mwaliko mmoja ni nje ya mkoa huu wa Morogoro.
Naam. Amina sana.
Naam.
Mialiko minne jumla mpaka sasa tangu kwaya hii iweze kuanzishwa. Naamini kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambao unaendelea kwa pamoja nasi unazidi kubarikiwa na maswali, lakini jinsi ambavyo unazidi kuifahamu hii kwaya kwa undani zaidi. Si kwaya nyingine, ni kwaya vijana Misufini, kanisa la Waadventista wa Sabato ndani ya mji wa Morogoro.
Hakika tumeona kwamba kwaya hii imekuwa ikidumu hata kwa sehemu nyingine, sio katika kanisa mahalia tu, lakini pia katika nje ya kanisa mahalia.
Amina, mpaka hapo tuweze kuingia katika mapumziko kwa kupata wimbo mmoja, na baada ya hapo tutarejea tena. Karibu.
Kuna jiji moja kule, jiji la ajabu, makao yameandaliwa, twakaribishwa. Kuna jiji moja kule, jiji la ajabu, makao yameandaliwa, twakaribishwa. Tutaimba hosana tukiwa naye Yesu, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Yesu atatushika mikono na kutukaribisha nyumbani kwetu, nyumbani kwetu mbinguni. Tutaimba hosana tukiwa naye Yesu, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Yesu atatushika mikono na kutukaribisha nyumbani kwetu, nyumbani kwetu mbinguni. Jiji lile lapendeza, jiji lile la ajabu, ndugu jiandae kwenda kule Yerusalemu. Jiji lile lapendeza, jiji lile la ajabu, ndugu jiandae kwenda kule Yerusalemu. Tutaimba hosana tukiwa naye Yesu, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Yesu atatushika mikono na kutukaribisha nyumbani kwetu, nyumbani kwetu mbinguni. Tutaimba hosana tukiwa naye Yesu, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Yesu atatushika mikono na kutukaribisha nyumbani kwetu, nyumbani kwetu mbinguni.
Amina sana. Kwetu nyumbani, kwetu mbinguni ni wimbo wa jiji lile jipya ambapo unahusisha washindi wa dhambi baada ya kuweza kuokolewa. Naamini kwamba ni kwaya ya vijana Misufini wanazidi kutubariki, na hatimaye siku moja kupitia wimbo wataweza kuimba kule mbinguni, kwamba kutusimulia siku moja. Unakumbuka siku tulikuwa tunahojiana sehemu fulani kupitia mtandao wetu wa YouTube SDA Church Media pamoja na Chagua Kweli TV, na msikilizaji aliweza kubarikiwa kupitia ibada hii, na hatimaye siku hii ya leo tuko pamoja katika jiji lile ambalo liliweza kutabiriwa ama kusemwa na waimbaji hawa wa kwaya vijana Misufini.
Naam. Naam.
Naamini kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, unaendelea kubarikiwa mpaka hapa. Nini Bwana Isaac kinaweza kufuatia mbele yetu?
Naam, kile ambacho kinafuata kabisa baada ya wimbo huu Tumeona wimbo huu ni mzuri sana hasa kwenye chorus.
Amina sana.
Nimebarikiwa na kunyenyekezwa sana chorus ya wimbo huu.
Na nilitamani waweze kurudia kwa ila basi
Hakika kwa sababu ya muda sasa tunatamani kujua wanafanya nini, wanafanyaje, wanafanya namna gani kugawanya muda wa mazoezi katika kujifunza.
umeweza kunibariki sana.
Mgawanyo wa muda kwenye mazoezi ni upi?
Na ukilinganisha katika kwaya hii kunao wafanyakazi mbalimbali ni katika sekta binafsi, lakini pia serikali kwa ujumla wameajiriwa na wengine wamejiajiri wenyewe. Sasa tungependa kujua ni kama kwaya namna gani tunaweza mmeweza kubalance ama kuweka muda wa kwa mazoezi ya kwaya pamoja na muda wa kazi. Na nikiangalia hapa asilimia kubwa bado wa vijana, maana ndani ya siku 6 tunafanya kazi, hatimaye siku ya Sabato tuweze kupumzika.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nadhani japokuwa katibu ni msemaji sana, lakini wacha nitoe nafasi kwa mwimbaji tena atuambie huwa tunafanya nini.
Amina sana.
Kwa sisi kwaya ya Misufini Youth tumefanikiwa kutenga muda wa mazoezi kwa juma mara tatu. Tuna siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tumetenga muda wa mazoezi asubuhi, maana tunaamini Jumapili ni weekend na asilimia kubwa ya wanakwaya wetu wanakuwa wako off, kwa wale ambao wanafanya kazi na kwa wanafunzi. Kwa hiyo Jumapili tunakutana asubuhi muda wa saa 1 mpaka saa 4. Kwa hiyo takriban masaa 4 huwa tunafanya mazoezi, au 3:30 tunafanya mazoezi. Lakini siku ya Jumatano baada ya ibada ya Jumatano jioni tunakutana kwa lisali 1:30 tunafanya pia mazoezi. Na tunaamini muda huo wengi wetu tupo, tukishakuja kwenye maombi siku ya Jumatano tunakutana tunafanya mazoezi. Lakini siku ya Ijumaa pia baada ya kufungua Sabato tunakutana tena kwa lisali 1 tunafanya mazoezi ya nyimbo. Huo ni mgawanyo wa muda kwenye kwaya yetu sisi kwa kufanya mazoezi.
Naam, shukran sana. Hapo mwanzo tumekwisha kutambua kwamba mnapata mialiko kadha wa kadha. Sasa tunatamani kujua ni jambo gani mnajifunza mnapokuwa katika mwaliko wowote ule. Lakini pamoja na hayo, malengo yaliyopo katika kwaya hii, ninaamini kuna malengo kadha wa kadha.
Yeah.
Malengo katika upande wa uinjilisti ni yapi?
Naam, kwa tungeweza kutambua na tungeweza kupenda kutambua ni vitu gani ambavyo waga mnajifunza hasa na mmeshawahi kujifunza katika mialiko hii, na mmetuambia kwamba ni mialiko minne mpaka sasa ambayo mmeshaweza kupata. Ni vitu gani ambavyo mmejifunza vipya kabisa nje ya mji wa Morogoro ama katika kanisa lenu la Waadventista wa Sabato Misufini ambalo linawalea?
Asante. Misufini Youth Choir tunajifunza mambo mbalimbali ambayo tunayatoa katika kwaya zingine. Tunapotoka kwenda kuimba sehemu nyingine, cha kwanza tunaangalia ustadi au namna wao jinsi wanavyoimba. Tukiangalia namna au ustadi wa kwao wanavyoimba, unatusaidia sisi katika kuboresha au kuweka vitu ambavyo vitatusaidia kwa yetu iweze kuendelea. Lakini pia tunajifunza vitu mbalimbali, tunabadilisha mazingira. Kwa hiyo kubadilisha mazingira inamletea mtu furaha na kitu fulani, mambo mengi ambayo yanajenga kiafya kwa kweli. Kwa hiyo tunapata mambo mengi na faida nyingi tunapokwenda kuimba sehemu nyingine. Lakini pia katika kwenda kuimba sehemu nyingine tunakuwa na mahusiano ya karibu na watu wengine. Kwa sababu kufanikiwa ni watu. Yaani ili ufanikiwe ni lazima uwe na mahusiano mazuri na wengine. Huwezi ukafanikiwa ukiwa peke yako. Kwa hiyo kuwa na mahusiano na watu wengine zaidi inatusaidia sisi kujulikana, cha kwanza. Inatusaidia pia kujifunza mambo mbalimbali kwa wao ambayo yanawasaidia kwaya zao kuendelea, lakini kwetu sisi havipo. Kwa hiyo tunavichukua kutoka kule tunavileta katika kwaya yetu ili kuboresha na kuendelea katika kwaya yetu. Asante.
Naam, niweze kuuliza swali la uchokozi papo kwa hapo. Katika mialiko hii naamini kwamba na ninavyojua kwa washiriki wengi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato na walivyoweka mitazamo yao juu ya kwaya za vijana katika makanisa yao. Wanapokuwa wanaenda kuimba ni kana kwamba wanaenda kujionyesha kwamba fulani anajua kuimba sana, fulani kavaa vizuri leo katika kwaya. Je, katika mialiko yenu huko mnakoenda, mitazamo yenu ni ipi mnapokuwa kule katika kuifanya kazi ya Bwana?
Asante.
Kitu cha kwanza kabisa katika kwaya yetu ambacho tumejiwekea sisi kama wenyewe, cha kwanza si kuimba kwa ajili ya mtu au si kwenda kuimba kwa sababu ya kujionyesha.
Amina sana.
Tunaenda kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kuifanya kazi ya Mungu.
Amina sana.
Hata kama katika makanisa mengine wana mtazamo huo, sisi tutawafundisha mtazamo wetu ambao sisi tunauona, ya kwamba sisi hatuko kwa ajili ya kujionyesha, hatuko kwa ajili ya kuonekana hawa mbona wanaimba sana, isipokuwa tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Asante.
Amina sana. Ni jibu limejibiwa kimantiki sana, yani inaleta maana na mtu akitafakari anaona kabisa kwamba hii kwaya iko kwa ajili ya utume na Kristo anazidi kutukuzwa na utukufu unazidi kumrudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Mzidi kubarikiwa sana kwaya ya vijana Misufini kwa huduma nzuri mnaendelea kuitoa, na naamini kama ni kusudi la Bwana mnazidi kupata mialiko mingi zaidi, na hatimaye siku moja tutaweza kufika nje za nchi, hata kule katika mabara mengine, na jina la Bwana litazidi kutukuzwa kupitia kwaya ya vijana Misufini.
Amen.
Mungu azidi kuwatumia vyema.
Hakika naam. Pamoja na hayo pia tulitamani kufahamu, kwa sababu tuna kwaya hii inapata mialiko mingi na wanafanya hivyo kwa sababu ni njia mojawapo kufanya uinjilisti.
Naam.
Kama kwaya, je, kuna njia nyingine za uinjilisti mnazotumia katika kwaya hii au ni uimbaji pekee?
Amina sana. Karibu kwa ajili ya kujibu hilo swali. Na baada ya hapo katibu utaweza kutujuza ni nini malengo ya kwaya hii ya vijana Misufini tangu ilipoanzishwa, maana tuwezi una taasisi lakini unaiendesha bila malengo, sidhani kama itaweza kufika popote.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Na kwaya yetu imejipanga kwa mikakati mikubwa sana, hasa kwenye uinjilisti. Kama tunavyoona uinjilisti upo namna mbalimbali, lakini sisi tumejikita katika uimbaji, na sio uimbaji tu, bali huduma za kijamii.
Amina sana.
Tunashukuru Mungu kwa sababu katika mwaka huu na mwaka jana pia tumeweza kufanya huduma za kijamii mbalimbali.
Amina.
Tumeweza kutembelea vituo vya afya, tumeweza kutembelea vituo vya wafungwa.
Naam.
Tukaweza kutoa tulicho nacho, na sifa zinakuja, wanamshukuru Mungu kwa kupitia sisi kama kwaya ya vijana.
Amina sana. Amina sana. Sasa tunaingia katika swali na kipengele. Ni malengo gani kama kwaya mlionayo? Maana naamini kwamba kuna walimu, kuna wenye sekta binafsi hapa. Huwezi kuendesha kampuni ama taasisi bila kuwa na malengo yoyote, hujui kwamba unatoka wapi na unaelekea wapi. Karibu sana.
Asante. Lengo letu la kwanza kubwa ni kwa njia ya kuwavuta watu kwa njia ya uinjilisti, kuwaleta watu kwa Kristo, kwa sababu tuna ushuhuda mbalimbali. Tumefanya uinjilisti Melela, tukaleta watu wengi kwa Kristo. Tunamshukuru Mungu. Lakini pia namna nyingine sisi ni kwa ajili ya kuwafanya wengine wawe na hamu na appetite ya kumwimbia Mungu.
Amina sana.
Tunapoimba sisi, wengine nao wanatamani, na mimi nifanye vile niweze kumwimbia nani? Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo ni namna mbalimbali ambavyo tumejikita kwa ajili ya kuwa encourage wengine waweze kumwimbia Kristo.
Amina.
Lakini pia tumetamani sana, na sisi malengo yetu makubwa pia ni kukua na kuzidi kuwa na umoja, kuwa na mikakati mingi, kufika mbali, ili hatimaye Yesu anapokuja atukute kundi kubwa tukiwa tunamwimbia.
Amina sana. Na mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba tuko nayo kwaya ya vijana ya Waadventista wa Sabato Misufini katika huu mtaa wa Misufini ndani ya mji huu wa Morogoro. Swala hili linaenda moja kwa moja kwa mwenyekiti ama katibu wa kwaya. Mpaka sasa mna albamu ngapi? Naamini kwamba kwaya yenu inapatikana kule katika mitandao ya kijamii, lakini ukiachana na mitandao ya kijamii inazidi kusambaza Injili. Maana ni uimbaji na lengo la uimbaji sio kuonekana tu kwamba mnaimba, watu waweze kufikiwa wengi na wakaweze kuokolewa na hatimaye jina la Bwana likazidi kutukuzwa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa mpaka sasa hatujakamilisha album.
Naam.
Tunazo nyimbo tu nyingi ambazo hatujazifanyia audio, lakini kwa nyimbo chache kama 5 hivi ndizo ambazo tumekwisha kuzifanyia audio, na nyimbo 2 tayari tumekwisha kuzifanyia video.
Amina sana. Na mpaka sasa mnazo nyimbo ngapi ambazo zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii ambapo huyu mpenzi mtazamaji na msikilizaji anaendelea kutufuatilia na tusikiliza hapa kwa makini akaweze kupata namna gani tunaweza kuwapata na kuendelea kuwafuatilia?
Asante sana. Mpaka sasa tunazo nyimbo mbili ambazo zinapatikana kwenye YouTube channel yetu ya Misufini Youth Choir.
Nyimbo mbili mpaka sasa.
Yeah.
Na ni wimbo gani na wimbo gani?
Wimbo wa kwanza ni wimbo wa Tumeitwa na Bwana. Na Bwana.
Tumeitwa na Bwana. Na wimbo wa pili?
Naam, lakini kwenye YouTube channel ni title ya wimbo huo ni Nitakwenda.
Na Nitakwenda.
Yes, kwa hiyo mtu anayetafuta kule atafute kwa jina la Nitakwenda.
Na mpaka sasa nipende tu kukujuza kwamba tunaelekea tamati kabisa mwa mahojiano haya na kwaya hii pendwa, kwaya nzuri inayozidi kumtukuza Mungu kupitia sauti zao na talanta zao walizoweza kupewa talanta ya uimbaji. Nikutie tu nia na kukujuza tu kwamba wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kutusikiliza, kuwa na nia. Kama una talanta, inawezekana isiyo ya kiuimbaji, lakini ikawa ni talanta ambayo watu wa Mungu wanaweza kuvutwa na kuweza kurejea madhabahuni na kurejea miguuni pake na hatimaye wakaweza kuokolewa, iweze kutumia kama kwaya vijana Misufini wanavyozidi kutumia kama ama talanta yao.
Naam, na tukiwa tunaelekea tamati kabisa, tunatamani kujua ni kwa namna gani tutawapata katika mitandao ya kijamii.
Naam. Jina gani mnatumia kule? Inaweza kuwa ni YouTube, Instagram pamoja na Facebook, la pengine ni TikTok. Ni jina gani tunaweza kuwapata?
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii mnaweza kutupata kwenye YouTube channel, mtatupata kwa jina la Misufini Youth Choir.
Misufini Youth Choir.
Ya, lakini pia Instagram Misufini Youth Choir.
Instagram pia tunapatikana ama wanapatikana kwa jina la Misufini Youth Choir, vivyo hivyo hata kwa upande wa YouTube channel yao. Nikwambie tu kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ndivyo tunaelekea tamati kabisa wa vipindi hivi ama kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana. Na kwa wakati huu nikukaribishe tu kuweza kuburudika na kubarikiwa na wimbo mmoja kutoka kwa kwaya hii ya vijana, ambapo wakati huo tunaelekea kabisa tamati misho ya kipindi hiki. Karibu kuweza kubarikiwa.
E moyo uliyechoka, njoo upate kupumzika. Kwa Baba kuna makao, mbona unahangaika? E moyo uliyechoka, njoo upate kupumzika. Kwa Baba kuna makao, mbona unahangaika? Ngoja usije nung'unika, ngoja usije nung'unika, ngoja, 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 e rafiki, ngoja usije nung'unika, ngoja usije nung'unika, ngoja, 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 e rafiki. Ipo siku moja kweli tutamwona Bwana Yesu. Mambo yetu ya dunia ndipo yatafunuliwa. Ipo siku moja kweli tutamwona Bwana Yesu. Mambo yetu ya dunia ndipo yatafunuliwa. Ngoja Ngoja, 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 e rafiki, ngoja, usije nung'unika, ngoja, usije nung'unika, ngoja, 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 e rafiki.
Naam, ngoja e rafiki, huu ulikuwa ni wimbo mzuri sana. Ndugu mtazamaji, binafsi ninabarikiwa sana hapa nilipo kwa melody na harmony nzuri kama hii.
Amina sana. Ninaamini kwamba huo wimbo kwa jinsi ulivyoweza kutungwa ama mtunzi wa huu wimbo, naamini alitunga kipindi fulani cha changamoto ama dhoruba ilipokuwa inaikumba hii kwaya katika mianzo yake ama katikati, na hatimaye kuna watu waliweza kukata tamaa, lakini akazidi kuwatia moyo kwamba ngoja daima, ngoja, maana kuna muda ambapo mambo yataenda sawia, kwa sababu usafiri ama chombo kinaongozwa na Yesu Bwana, basi mambo yatakaa sawa.
Hakika. Naam, ndugu mwenyekiti, binafsi vipi kama binafsi natamani kujiunga na kwaya hii, ninafanyaje? Mawasiliano natamani kujua.
Na hata kama nikijihitaji kujiunga na hii kwaya, ni vigezo gani natakiwa niwe navyo? Maana ni kwaya makini sana, ni kwaya unaona ni watu wachache, 23 ni watu wachache, lakini ni kazi kubwa sana ambayo hii kwaya ya vijana Misufini wanaweza kuifanya. Na naamini kwamba hata yule ambaye aliweza kuacha kuimba katika hii kwaya kipindi cha dhoruba na changamoto ambapo zilikuwa zinaikumba hii kwaya, hata sasa anajutia, anatamani kurudi. Je, nikihitaji kujiunga ama kurudi katika kwaya nifanye nini na mawasiliano yanakuwaje?
Asante sana. Taratibu tu ya kujiunga na kwaya hii ni nyepesi sana. Kwanza kabisa tunazo fomu pia. Tunazo fomu ambazo zinatumika kwa kwaya kubwa, lakini fomu hizo hizo pia tunazitumia kwa sababu zina vipengele ambavyo tukivisoma na tukavielewa basi vitakufanya ujoin na kwaya hii.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini kama pengine ukiona kipengele fulani hukielewi hivi,
Ndio.
inaweza kukufanya usijiunge na kwaya hii.
Lakini kigezo kikuu kama kiongozi ni kipi cha kujiunga na kwaya?
Cha kwanza kabisa ni lazima uwe Mwadventista Msabato, na uwe Mwadventista Msabato, lakini pia uwe mshiriki wa kanisa mahalia.
Naam. Naam, naamini kwamba wewe ambaye unazidi kutufuatilia umesikia kigezo kikuu ni uwe Mwadventista Msabato na si Msabato, Mwadventista Msabato. Namna gani tunaweza kupata kama mawasiliano ama kama kwaya tunaweza kuwapata kwa njia zipi ama njia gani? Na naaminisha kwamba ama naamaanisha kwamba mawasiliano yenu tunayapataje?
Sijaelewa vizuri kwamba mawasiliano ya namna ipi, kwamba namba zetu za naam. Ya, nilitamani sasa nifafanue kidogo kwamba ni mawasiliano yapi labda
Namba za simu ya
namba za simu. Ya, kwa sababu tunao viongozi wa mawasiliano, na hivyo mkitaka kutupata kwa ya vijana Misufini mwaweza kutumia namba zifuatazo. Namba ya kwanza waweza kutumia namba hii 076 72 79 na 203. Hiyo ni namba ya katibu, lakini pia
naweza kuirudia tafadhali?
ya namba ya katibu ni 076 72 79 203. Lakini pia waweza kupata namba pia ya mkuu wetu wa mawasiliano ambaye pia anashughulika na mawasiliano ndani ya kwaya hii. Anaweza kaitaja kwa usahihi kidogo.
Na unaweza tukatupata pia kupitia namba hii 0763 55 56 23. Asante.
Asante sana. Na hapo ni kujuze tu kwamba ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tunaweza kufikia tamati ya mahojiano haya na kwaya hii pendwa, kwaya nzuri kabisa inayozidi kumtukuza Mungu kupitia sauti zao. Amini kwamba kazi ama talanta walioweza kupewa kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa walimwengu.
Naam, ni Misufini Youth Choir, kwaya ya vijana Misufini. Binafsi ulikuwa nami Isaac Edward,
Witness Christopher.
na naamini kwamba umebarikiwa sana na kipindi hiki. Tafadhali endelea kufuatana nasi katika channel hii SUA SDA Church Media.
Na tunapokuacha tuweze kupata wimbo wa mwisho, kwanza tuweze kupata ombi la kufunga na hatimaye watatuongoza kwa wimbo wa kumaliza na kufunga kipindi hiki hatimaye.
Okay.
Mungu na azidi kukubariki pale unapoendelea kuwa pamoja nasi hata katika vipindi vingine ambavyo vinazidi kuendeshwa katika YouTube channel yetu ya SUA SDA Church Media pamoja nayo Chagua Ukweli TV.
Tufumbe macho tuweze kuomba.
Tuombe. Haleluya, Mtakatifu Mungu Mwenyezi uketie mahali palipoinuka, tunasema asante, umekuwa nasi toka tulivyoanza programu hii na masaa haya tumeweza kuhitimisha. Tunapoenda majumbani, ukawe pamoja nasi ukatuongoze. Ndilo ombi letu tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Asante sana kwa kuungana nasi na ndipo tunafika tamati.
Ni Yesu peke aweza kutushindia yote, changamoto na majaribu upitayo maishani. Ni Yesu peke aweza kutushindia yote, changamoto na majaribu upitayo maishani. Mwite Yesu katika shida atakusaidia. Changamoto na majaribu upitayo maishani. Mwite Yesu katika shida atakusaidia. Changamoto na majaribu upitayo maishani. Kama nawe wamhitaji huyu Yesu Mwokozi, mkubali na ujitoe ili akubadilishe. Kama nawe wamhitaji huyu Yesu Mwokozi, mkubali na ujitoe ili akubadilishe. Mwite Yesu katika shida atakusaidia. Changamoto na majaribu upitayo maishani. Mwite Yesu katika shida atakusaidia. Changamoto na majaribu upitayo maishani. Mwite Yesu katika shida atakusaidia. Changamoto na majaribu upitayo maishani.